Uhusiano wote na Mungu, ila yeye ni cheo tu.
Amina.
Wakimnyima cheo anawaachia kanisa lenu, anaenda kwenye kanisa watakalompa cheo. Watu wanaasi vitu vingine vidogo tu. Mkimnyima cheo anajitenga, anakaa kule, ana roho ya uasi na shida inayomtesa vyema, anakaa kule. We mbona hatuja kuona tunafanya hivi tena? Anakuwa kama mtakatifu kweli. Najua wakati mwingine tunatakiwa tunyamaze, panatafuta maneno tu. Anajua roho yake iliyoyabeba ndani. Wakati mwingine mmwache hilo roho lake limtese kuliko mnavyombeba mbeba, muombee kukemea lile lipepo liko ndani. Shetani ameshaingiza mambo yake, hajala tunda kama lile la Adamu na Hawa, lakini amekula tunda lingine ambalo limempelekea awe ameasi na amejitenga, amejificha. Wewe Adamu uko wapi? Niko huku. Unafanya nini huko? Umekula lile tunda. Yule mwanamke uliyenipa, kwani mimi nilikosea kukupa mwanamke? Kwa hiyo mwanamke ndio amekupelekea uasi. Wewe Hawa, kwa nini? Ni nyoka. Kuna watu hapa hawataki kutubu juu ya dhambi zao. Kila kitu wanasema si fulani, si fulani. Nimezini si kwa sababu mume wangu anipendi. Nimezini si kwa sababu mke wangu anifanyii hivi. Kwa nini unakuwa na visababishi? Wewe una dhambi tu, unatakiwa utubu tu. Sio unaikatisha katisha chenga dhambi. Na unajitenga. Tulikuhitaji sana utumike, lakini kwa sababu ya dhambi yako huko kule. Wewe Adamu uko wapi? Ninakuuliza wewe mtu wa Mungu, kanisa la Mungu, uko wapi? Kuna watu hawamtumiki kama pale mwanzo. Adamu alikuwa huru kutembea kwenye bustani ya Edeni, alikuwa huru kupalilia, sasa anajitenga. Kuna watu mlikuwa huru kumtumikia Mungu, mlikuwa huru kushikamana na mchungaji, mlikuwa huru kwenye maombi, mlikuwa huru kufanya jambo lolote, lakini sasa mmejitenga. Haujatengwa na mtu, lakini dhambi yako imekutenga. You are not free. Na leo nimekuja kukutangazia, Mungu anakuita, uko wapi? Akurejeshe kwa neema yake na huruma yake. Usibaki kule uliko, wala usimsingizie mtu. Kuna kesi zingine mtu na hukumu za watu waliofarakana, za wanandoa, asubuhi mpaka jioni. Ni unajua wewe, sababu hii ilikuwa hivi, mpaka eti umkamate mwenzie ndiye aliyekosea, sio yeye. Wewe acha visingizio, sababu ni yako mwenyewe. Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho ya uasi inapelekea mtu kujitenga. Kuanzia leo ninafikiri kwamba hakutakuweko watu ambao wanajitenga tenga tu, wanajitenga tenga tu. Kutakuweko watu ambao wako huru. Haleluya, haleluya. Huru katika Kristo, sione aibu. Na hata vitoto ambavyo vimeanza ujinga na uasherati, hata nyumbani vinajitenga, haviwezi kukaa hivi na mama vikaangaliana hivi, kimetoka kuharibu huko. Msijitenge, njoo karibu kwa Bwana. Mungu anawapenda.
Kujidhihirisha. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie mwenzio hivi, mkazie, mwambie hii dhambi yako haujitengi. Macho yake yameokoka. Kuna watu hata macho hayajaokoka. Mimi kama nafikiri mwongo, wewe angalia, wewe anza kutathmini tu. Kama hata mtu anakusengenya, hawezi kuwa huru na wewe. Ndaga, ndaga. Anajua hana amani. Kama vile Adamu amejificha. Wewe Adamu, asante Mungu kwa upendo wake. Anatuita tulikokuwa mbali. Anatuhurumia. Baada ya yote hayo, Mungu akawashonea mavazi. Kwa sababu anauliza kwa kanisa, uko niko uchi.